Hello, karibu tena kwenye kipindi hiki cha Chumba cha Tatu. Wow, ni siku nyingine tena Alhamisi ambayo nina imani pia ni tulivu kwako, haswa katika mahusiano yako, na kama sivyo basi ni sehemu ya maisha tu. Kaa jiulize, wapi uliteleza, rekebisha na jifunze kukubali makosa unapokosea, naomba msamaha na jifunze tena kutokurejea. Hivyo ni vitu ambavyo nitatangulia kuzungumza na wewe, lakini karibu sana kwenye Chumba cha Tatu na kwenye episode nyingine kabisa. Leo nilisema lazima tuzungumze. Mimi ni kijana mtoto wa kiume, nizungumze kwa wanaume nao. Mambo gani mwanaume akifanya ndoa yake au mahusiano yake yatadumu kwa muda mrefu sana. Na hii imenijia kwa sababu na matumaini yangu makubwa yananiambia kwamba wanaume wengi tunadhani kwamba sisi ndo tunastahiki tu kutendewa, sisi ndo wanawake wanaweza kuwa kama, yani kama vile ni watumwa, hata sielewi. Sasa leo nizungumze na wanaume wenzangu. Asante kwa vile bado unaendelea kufuatilia Jarida la Simulizi. Usisahau kama ni mpya hapa basi subscribe, bonyeza alama nyekundu hiyo, kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zetu kila tunapoweka jambo. Mara nyingi sana mpongeza sana Fatuma. Mara nyingi naona comment yake na huwa ni mtu wa kwanza kuona comment yake. Hongera sana. Sidhani kama kuna video ambayo sijaona comment ya Fatuma, na nadhani ananisaidia sana pia kushare kwa watu wengine. Hongera sana bibie. Siwezi kukataa kuwa kuna mambo tunayapuuza kabisa. Tena sana. Huenda tunayapuuza kwa makusudi au kutokujua, na wakati mwingine huenda ikawa ni kwa sababu za ubize wa kutafuta mkate wa siku. Sasa hizi nazo huwa zinatuchanganya, hasa kwa ile rules ya malezi yetu ya Kiafrika, kama mwanaume ndio kila kitu. Lakini sasa acha nikwambie mambo ambayo yatamfanya mke wako, mwenza wako akuone unajali sana na ni mtu makini. Sio tu hivyo kumnunulia vidani vya dhahabu, simu kubwa, si hivyo tu, kwa wengine ni wanyonge, hawana hizo hali za kufanya hivyo. Ngoja nianze na mfano mmoja ambao mimi wakati nafika Zanzibar nilikutana nao. Jambo moja la kiasili kabisa ambalo mwanzoni sikuwa nikilielewa, lakini baadaye nikaelewa. Yani ni kwamba wanaume wote Zanzibar ambao wako kwenye ndoa, wao ndo wana jukumu la kwenda sokoni kukusanya mazagazaga, kama atataka ya mwezi, ya wiki, ya siku, lakini sokoni atakwenda yeye. Na ni wanaume wote ambao wako kwenye ndoa wanafanya hivyo. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, baba ndio huenda sokoni. Huku baba ndio huenda sokoni kukusanya bidhaa zagazaga zote. Na nilihoji kwa mtu mzima mmoja, akaniambia mi huwa napenda kuuliza ninavyoona vitu tofauti na mazingira niliyokuwa au nilivyozoea. Sasa yule mtu akaniambia kwamba kama unampenda mkeo kweli, alitumia kauli hiyo, huwezi kukubali kero za sokoni zimkute. Aliongea kwa ufupi sana, lakini nilijiongeza, kama unampenda kweli mkeo, huwezi kukubali kabisa kero za sokoni zimkute. Najua unazijua kero za sokoni, mfano matusi, jambo ambalo sokoni matusi ni kama salamu au yale maneno ya kudhalilisha yale, ni udhalilishaji kwa namna moja au nyingine. Unaweza toka mshtaki mtu, utasikia oh, umejazia, bosi anafaidi, mpe hongera zake. Sijui unanielewa hapa eh? Haya ni maneno ambayo wanakutana nazo wake zetu, wapenzi wetu kwa namna moja au nyingine. Sijui unanielewa. Hii ni pointi kabisa. Kama hutaki hizo kero, na mwanamke huwa zinamkera sana, anahisi kama anashushiwa heshima. Sasa anza na wewe leo. Amka asubuhi, mama kalala kitandani, muache, mpikie. Akiamka akute tayari umemwandalia chai pale, vitafunwa. Tatizo pia wanaume wengi hatujui kupika, lakini jambo la kumpikia mwenzako, trust me, ni jambo ambalo linaongeza upendo sana. Wafikiria siku zote anaamka na kupikia wewe chai ili uwahi kazini, alafu kuna siku uko off ukaamua tu umeamka wewe tena bila yeye kujua, ukaingia jikoni ukapika. Na upishi siku hizi unajua umekuwa mwepesi kwa majiko yetu ya gesi sijui nini. Iwe sio la gesi, uwe uko kijijini, iwe sio la gesi, hali yako ni duni, umepanga chumba na ni jiko la mkaa, uzito wa kuwasha mkaa uko wapi? Ukaacha siku hiyo kwenda kwenye shughuli zako, ukasema acha nimwandalie mama naye ajisikie. Kisha ukamwamsha, mkaja mkakaa kwenye kijimkeka chenu pale, mna viazi vyenu vitamu tayari vimechemshwa. You see hiyo kitu eh? Yaani mwanamke anaamka anasema do, Leo chai nimepikiwa. Na kawaida mwanamke atasema mbona umefanya hivi? Hili ni jukumu langu. Sio kwamba ni jukumu lake kweli. Ni ule mfumo dume tu wa Kiafrika. Sio kwamba ni jukumu la mwanamke tu kupika. Wewe una jukumu la kupika, una jukumu la kufua, una jukumu la kutandika kitanda ikibidi. Ni sehemu ya kusaidiana. Hii inamfanya kabisa mpenzi wako awe na akuone unajali sana ukiwa unamsaidia kazi. Hii ni sehemu ambayo itamfanya mpenzi wako aone unajali, mbali ya kwamba unamsaidia kazi. Sio wewe kila siku kazini kazini, wewe uko busy na hivyo shughuli za nyumbani unadhani hazikuhusu kabisa, sio sehemu yako. Sio maisha. Jenga ujue kwamba una nafasi ya kumsaidia. Kuna haja ya kuweka house girl. Sio kila siku tunawasingizia, oh, mama mwanamke bwana mvivu, nikirudi nyumba hivi. No, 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 no. Sometimes mambo yanamzonga. Ana mtoto wa mikononi, analea, ananyonyesha, mtoto ana tafrani nyingi sana. We hakuna hata siku moja umeamka asubuhi ukasema da, mtoto leo namvua mi pampers, namnawisha, namuogesha, namuandaa, namtengenezea uji. Zote hizo anabeba yeye kutwa nzima. Kuna vitu vingi ukivikuta viko wrong au watu wanamgusa ile usiku, oh, unataka mzigo, unataka mambo, hawezi, kachoka. Kwa hiyo andaa mazingira yeye kufurahi kwenye tendo. Kama ni usiku, ni jioni, jiandalie mazingira. Alafu kuna siku tutakuja kuongea hii tabia ya kuweka muda maalum wa kuingiliana na mwanamke kwa kiasi gani inaweza ikapunguza mahaba. Mtengenezee hayo mazingira, msaidie ili mtengeneze mazingira pamoja. Msingi wangu wa yote haya, jitahidi umsaidie kazi za nyumbani. Bana muda wako hata mara moja kwa wiki. Sio siku za hata siku za ofu. Wewe ikifika siku ya ofu uko counter na washikaji, unapiga tu soga. Mbaya zaidi huwa au washikaji ambao unaenda nao kupiga soga counter au kwenye vijiwe ni mabachela kabisa. Hawana hata wenzi. Kabisa nakwambia. Kuna mtoto mdogo, hebu amka, muandae wewe basi. Mama apumzike kidogo. Uwe pia mtu wa kuleta zawadi hata kwa mwezi mara moja. Hapo kwenye zawadi hapa, nataka nikwambie kwamba unatakiwa kuzingatia na kujua ni vitu gani ambavyo yeye huwa anavipenda sana au ni vitu gani ambavyo amevitamani kwa muda mrefu. Inawezekana ni vyakula aina fulani anatamani kula, lakini na mara nyingi umemsikia anazungumza, lakini hukuwa na uwezo. Jitahidi basi siku hiyo unamletea zawadi ya hicho kitu alichokuwa anakitamani kwa muda mrefu. Hii zawadi hii haihitaji uwe na uwezo. Unawezekana huko ni mkulima kijijini tu, lakini tengeneza mazingira ya kuwa na utaratibu wa kumletea zawadi mkeo, mwenza wako nyumbani. Sijui unanielewa? Yeah. Na katika zawadi pia tazama vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako. Zingatia, na yeye mwenyewe atakuwa anajua uwezo wako ni upi. Usijilazimishe makubwa. Yeah. Penda kuongozana naye pia mwenzako. Hii inamfanya ajiamini, tofauti na ukijifanya huna muda. Kila safari anaenda tu yeye peke yake. Wakati mwingine mnaenda safari moja, sehemu moja, huenda ni kwenu au kwao au kusalimia sehemu. Lakini sasa wewe tangulia, tutaonana huko huko. No, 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 no. Hapa wanaume tuna feli kabisa, tunapuyanga kwa lugha ya vijana sasa hivi. Sana tena. Ongozana naye. Onyesha kwamba wewe mimi ni wako na wewe ni wangu. Vitu vidogo tunaviona lakini vina msingi sana. Usiwazoee sana shoga zake ukapitiliza. Kuna hata haja ya kuwa na namba zao. Za nini? Usijenge mazoea hayo ya kuonyesha kwamba shoga yake bwana anaweza katokea tatizo tukawasiliana tukaambiana, au achana nayo mambo. Ishi nao katika mazingira ambayo hata wakikaa na mke wako au mwenza wako aseme shemeji yupo serious. Hatari. Lakini sio usiliasi ule wa kuanunia, hucheki, huna tabasamu, huna bashasha ukiwaona. Hivyo wanaweza wakadhani hutaki waje kwako au hutaki wawe karibu na mke wako. No. Wasalimie, cheka nao, onyesha kwamba unajali, unakubali uwepo wao, lakini usiwavae. Usiwavae kwenye mazingira ya mazoea yaliyopitiliza. Achana nayo mambo. Epuka utani unaoendana na ukweli. Japo utani ni sehemu ya mapenzi, lakini epuka sana huu utani unaoendana na ukweli. Na katika yale ambayo yanaendana na ukweli, hebu mfano cheki hali ya kwao, labda wakati unamuoa haikuwa nzuri kimaisha. Halafu katika utani wako utasema kuna watu choka mbaya kweli, mpaka wanashukuru kuolewa. Hebu fikiria hiyo kauli, na yeye anajua hali ya kwake, anaona huyu ananisimanga, kunioa tena ni kunisimanga. Huu sio utani. Unawezekana umejenga ni kwenye njia ya utani, si utani. Au hata kumtania katika aina ya kubeza maumbile ambayo anayo kweli.
Kuna wakati mtu unasikia vijitu vifupi bwana, shida. Shida kweli kweli. Alafu unacheka wakati yeye ni mfupi kweli unamuona. Au bwana we, bwana we. Wanawake wembamba kwa kula. Na ni mwembamba. Tena unaongea na mshikaji wako na yuko pembeni. Huu si utani. Anaona kama una address kwa mshikaji wako kwamba yeye anakumalizia bajeti yako ya chakula. Tafuta utani ambao ni wa kimahaba zaidi. Kimbizana kimbizana naye ndani. Unapomkuta anapika kidogo, umemtekenya kidogo, umemshtua. Sijui unajua kuna viji utani utani. Unanielewa? Usizungumzie mahusiano yako yaliyopita kwa uzuri au kwa ubaya. Wala usimsifie au kumfananisha hata kidogo na mpenzi wako aliyepita. Usije ukazungumzana naye pia akapita mwanamke ambaye ana shape kuliko yeye afu ukageuza shingo yako. Au usije ukamsifia hata jirani mbele yake kwa uzuri wake. Huenda akawa ni mzuri kweli, mwache amsifie yeye, na akimsifia japo ni mwanamke mwenzie, wewe jionyeshe kwamba umeignore, yani huoni hicho anachokisema yeye, unaona kawaida. Jenga tabia pia ya kumsikiliza. Usipende kabisa kumkatiza anapoongea. Shauriana naye pia katika masuala yanayohusiana na mihangaiko yako. Mjengee mazingira ya kuamini kwamba mjengee mazingira ya kumwaminisha yeye ndio mwongozo wako. Sio anajifanyia fanyia tu mambo, yeye wala hayajui. Anayaona tu baadaye juu juu. Papo papa. Unakuja umerudi tu usiku unamwambia sasa mke wangu, kesho kutwa tunahamia kwenye nyumba yetu. Kwenye nyumba yetu ipi? Au wiki ijayo tunahamia kwenye nyumba yetu ipi? Ni jambo jema kuhamia kwenye nyumba yenu, lakini umejenga lini? Mbona hukumpa hiyo mipango wakati unajenga? Hata ramani ya nyumba haijui basi. Au umenunua lini? Humwelezi basi? Mweleze, mweleze. Sio unakuja tu anasikia pipi, sio unakuja tu siku anasikia pipi pipi, anafungua gari, wewe uko kwenye gari afu gari yangu hiyo. Tena unatumia neno gari yangu hiyo. Sio gari yetu. Sema gari yetu mama. Mungu ameturuzuku. Lakini kabla ya hivyo uwe umemwambia unaonaje tukanunua gari. Kuna pilika za hapa na pale, usafiri umekuwa shida. Na mhoji tena ikibidi, tafuta upendo wake, ungependa gari ya aina gani? Mshirikishe. Mshirikishe hata mikopo yako unayodaiwa. Shirikisha ajue, huwezi jua mara unafariki ghafla tu, binadamu hakuna kitu. Siku analetewa bili ya madeni yako anachanganyikiwa na mtoto na watoto waliomwachia. Shirikishe kwa namna moja au nyingine. Unatakiwa kujua mkeo sio msera mwenzako, ni mshirika wako wa dhati. Kwa hiyo usichukulie poa tu kila kitu. Tafuta lugha, jenga lugha ya kuzungumza na yeye. Halafu mfanye awe ni rafiki. Sijui unanielewa eh? Sio urafiki ule unaomtazama Juma na Hassan. Wewe ni mtoto wa kiume. Mfanye ni rafiki, rafiki ya kwamba uko huru kumweleza matatizo yako yanayokukuta kazini, yanayokukuta njiani. Yani fanya yeye awe ni sehemu ya kwamba ukikerwa huko unakuja kupumzika, na unakuja kupumzika kwa sababu unamueleza mambo yako yote. Na yeye anatafuta njia kidogo ya kuhandle na kushusha hiyo pressure yako. Ukifanya haya na ukadumu katika tabia hii, amini utaishi maisha marefu sana na mwenza wako. Usizani kama kulikuwa kuna miujiza enzi hizo za mababu zetu, wakioana mpaka wanazikana kabisa. Hakukuwa na miujiza wote wala hakukuwa na tofauti na wakati huu ambao hatumalizi mwaka. Ni kwa sababu ya taratibu zao wa jinsi walivyokuwa wanaishi na wanavyochukuliana. Sio mtoto wa kiume wewe unaenda pembeni uko unakaa tu uko baa uko umekaa na washikaji zako unasifia show ya usiku ya mke wako. Tabia hii siku moja tutakuja kuizungumza, ni tabia mbaya ambayo inamshawishi hata rafiki yako kumtongoza mkeo. Sio goigoi tu ya ndani huwa anabaki ndani. Usijivunie kumuona mkeo eti kavaa vinguo vya uchiuchi vyenye kuonyesha onyesha maungo yake, basi ukajivunia mke wangu mrembo, hehe, unacheka cheka tu kibwege. Jivunie kumuona mkeo kavaa nguo zenye stara, nguo zinazomstiri, nguo zinazomfanya kuna baadhi ya mambo ambayo unastahili kuona we haoni mtu mwingine. Sio mtu umenunulia kijisketi kama naye muuza yuko kwenye danguro hivi. No, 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 no. Na kwa vile unapenda mwanamke atavaa, you feel it, lakini muonyeshe kwamba unataka avae nguo zenye maadili. Zingatia haya. Hakuna siri wala hakuna uchawi.
Kudumu kwenye mahusiano yako. Jishughulishe na wewe na shughuli za nyumbani, ili tumeliacha sana kina baba. Hata kumpigia pasi mara moja moja. Sio lazima yani hata kwa wiki mara moja. Onyesha kwamba nikipata time naweza kukufanyia vitu vingi zaidi ya hivi. Awe amebaki anasema da, mume wangu kama sio majukumu na ubize, wow, ningestarehe mimi kila siku angekuwa anafanya hizi shughuli. Jenga mazingira ya kutoka naye out. Jenga mazingira hayo. Watu wa kijijini wanahisi wao sisi tuko. Hata kwenda kutafuta naye kuni, naenda naye. Hiyo ni moja ya out. Naenda mwambie leo tuende tutoke mke wangu tukatafute mapera. Toke mke wangu mpenzi wangu, twende tukatafute mapera porini. Kuindainda vijindege vile ne twende wote. Sio out za kwenda sehemu za kifahari tu. Chukua hii siri, utaniambia. Hawezi kukuchoka. Japo huna kitu. Siku zote atahisi wewe ni mtu bora zaidi kuliko watu wengine. Asante kwa vile bado unaendelea kufuatilia jarida la simulizi. Usisahau kama ni mpya hapa basi subscribe, bonyeza alama nyekundu hiyo, kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zetu kila tunapoweka jambo. Nikuombe radhi, kuna watu tulikuwa tunatafutana WhatsApp tunashauriana, lakini simu yangu ina tatizo fulani. So lakini kuna watu wananipa mawazo yao, kwa nini tusifanye mara mbili kwa wiki chumba cha tatu? Yani tukaifanya ikawa Jumatatu, alafu tukaifanya ikawa Alhamis. Sijui unanielewa eh? Ya, nalifanyia kazi, huenda tukalianza ikawa hivyo kwa sababu mimi niko kwa ajili ya nyinyi, lakini natamani ningeona comment chini nyingi ambazo zinataka hivyo. Ingekuwa ni nguvu zaidi kuliko hizi ambazo napokea private. Nyinyi ndio washauri mnaonifuatilia. Mara nyingi sana mpongeza sana Fatma. Mara nyingi naona comment yake na huwa ni mtu wa kwanza kuona comment yake. Hongera sana. Sidhani kama kuna video ambayo sijaona comment ya Fatma, na nadhani ananisaidia sana pia kushare kwa watu wengine. Hongera sana bibie. Tuendelee kubaki. Nadhani kuna darasa ndefu ambazo tutajifunza wote. Lakini pia wiki ijayo tutazungumza na mama zangu pia baada ya leo kuzungumza na wanaume wenzangu. Chao.